Sana. Mimi nilikuja hapa kusikia maneno yenu. Nimekuja hapa asubuhi, ninafanya utafiti. Malambulira bulayi bwene. Malambuliranga. Hii Kakamega ni yetu sisi. Hii Kakamega ni yetu sisi. Tunapangana. Nimeona Mheshimiwa Shinali hapa. Tunapangana. What I can tell you, we cannot allow Kakamega to go to dogs.
Mwakhaura makhuwa balakholanga ekasi 2027 batsia ena nasikhetsa mushikuri mwene muli. Elesa alimuo, Shinali alimuo, Aseka alimuo, Wina alimuo, abwene tali. Mnandile mukhono. Nimkaribisha chairman wangu wa Kakamega County, Mheshimiwa Shinali. Karibu sana rera kwa Shinali mwana wepo.
Mbolanga abana befwe obulala n'obulayi.
Kama sisi watu wa Kakamega, we are clear kama wabunge in our mind. Ukiona mtu mmoja anapotea kwa mambo ya ugavana ya Kakamega, huyo amepotea na ajichunge, kwa sababu sisi ukiona tukiwa hapa tunajua tunaongea, and we must change Kakamega. Sisi hatutaki mambo ya ubusi. Aseka hawezi jenga ghorofa alafu 18 billion haiwezi jenga ghorofa moja. It's not possible. Shinali hawezi jenga ghorofa 50 alafu county haiwezi. Hello? Hiyo ni haki? Hiyo ndio mnalipia ushuru nyinyi? Ushuru yetu inaenda wapi? Tunataka kujua sasa. And we must change. Sisi kama wajumbe, we are clear in our mind. Wakati ikifika mtaona. La mwisho, watu wa Ikolomani, watu wa Khwisero, watu wa Butere, watu wa Shinyalu, watu wa Lurambi, kwenda hivyo mnaona na pia hapa. Tutapiga kura ambayo hatutaki mtu afikirie mara pili. Ikiingia kwa tepe mtu anajua ameenda wapi? Nyumbani. Watu wametuchezea muda mrefu. Wakati imefika, we have decided. Mimi nitarudi hapa Khwisero tuweze kuongea. Mkiona lami ikiingia inatoka Msoli inakuja mpaka Khwisero ama inapanda juu, ingine inaenda huko, that means we are in the right place. Na kuenya tsoleshe. Nukaloka 2027 tuwe tunaonyesha, si ndio? Lakini watu wengine wakija hapa mbio na mambo ingine, nyinyi chukueni tu. Sisi viongozi tu tupo. Nimalizie. Shummanyi namuyanza. Nitsimako bakisukulu. Begizi shibalimu. Bana shibalimu. Na munyi bene. Mupo?
Mheshimiwa Shinali, tumpigie makofi tena. Amesema hivi, hii county government ya Kakamega mpaka jana imepata zaidi ya shilingi bilioni 50. 50 billion. Kuna choo imejengwa hapa, kuna barabara ametengeneza hapa, kuna madawa kwa hospitali, mko na maji humu yango. Ndio tumesema sisi kama wajumbe, wezi lazima waende nyumba na hatubahatishi. Mheshimiwa.
Na mimi mwenyewe sasa nimerudi. Karibu miaka 3 nimekuwa kimya. Nilitoka hapa Kakamega kwa njia mzuri sana. Mimi nilikuwa gavana miaka 10.
You are the legend.
Nikiwa gavana miaka 10, na washukuru watu wa Kakamega mlinipa heshima yangu miaka hiyo 10. Na hiyo narudisha asante.
Asante baba.
Lakini nilipotoka, matusi ile nimepata ni mengi.
Na wale ambao walikuwa wananitusi sasa wajue watajua hawanijui, wanajua hawanijui. Wale watasimama mbele yangu nitaanguka na si mnajua mimi nina nguvu ya kuangusha na mtu. Haya, waendelee sasa. Nataka kuona kuanzia leo ule atatusi Oparanya, niko tayari kuja kama mpaka kwa boma yake nimuulize. Mimi siasa ya Kakamega nimewachana naye, mimi siasa ya constituency nimewachana naye. Mimi naungana na Spika Wetangula, Moses Wetangula, kupigania siasa ya huko juu. Hiyo ndio siasa ambayo itasaidia Waluhya. Hiyo ndio siasa mimi nataka nicheze naye na wale wengine ndugu zetu kama Mudavadi tuchezee kule, na vile wabunge wamesema sisi tuwe pamoja. Nataka niseme mbele yenu, mimi ni mmojawapo ambaye nimeamua mpaka tuwe pamoja. Tukifika 2025 tuna mtu mmoja. Mmekubali hiyo? Akiwa Oparanya ni mtu mmoja, akiwa Wetangula ni mtu mmoja, akiwa Mudavadi ni mtu mmoja. Tuko pamoja. Hiyo ndio njia pekee sisi Waluhya tutapewa heshima. Lakini tukiwa huko, watu wamepandia mkongo yetu, watu wengi wakiruka kule wanakukauka kwa mkongo yetu ya Waluhya. Ni sasa tuone mbele, tuje pamoja, tufanyie kazi pamoja. Na mimi nitarudi hapa niongee yale nimepata katika wizara. Kitu ya kwanza ile ya muhimu nimepata katika wizara ni mambo ya kahawa. Nimeambia watu, nimetembea, nitarudi hapa. Nimeambia wabunge wa upande huu, Butere, Khwisero, Mumias, Matungu, nataka tukutane, tuketi, nimwambie vile tutapanda kahawa, kwa sababu matajiri wako kule kwingine mahali wanapanda kahawa na sisi tuna umaskini hapa. Mnasikia? Kwa sababu hiyo ndio mwanya ambayo nimeona, na mimi niko tayari kusaidia watu wetu kupitia ile pesa katika wizara yangu.